Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show bana, acha nikukaribishe kwenye kituo hiki ambacho kinakupa update zote za kimichezo, kiburudani, za kijamii. Bana, kama kawaida ni segment ya pili. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama kawaida, Kiulizo Show tunakuuliza swali, ukipatia unapata fedha yako. Kiasi gani leo? Tunatoa 5,000 kwa kila ambaye atajibu swali vizuri kwa ufasaha. Anapata yake 5,000 yake kwa ajili, lengo ni kujifunza, sio kwamba hela ndio kitu kikubwa, hapana. Tunajifunza, lengo tunataka tujifunze, tufahamu dini yetu, kwa sababu kuna maswali ambayo huwa yanatokea, unamkuta mtu tunaswali sana lakini vitu vingi hatuvijui. Tuna ndugu yetu huyu hapa. Tuna ndugu yetu huyu hapa. Kwanza mambo vipi?
Poa kabisa.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abubakar Qasim.
Abubakar. Hivi Abubakar unamfahamu kweli?
Namjua Sheikh. Alikuwa ni khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Kuna watu ambao mna majina yenu kweli mnayafahamu, lakini kuna watu ambao majina yao hawayafahamu.
Na ni hatari Sheikh.
Hata historia hajui. Sasa nadhani mtume unamfahamu vizuri.
Naam. Namjua.
Anaitwa nani kwanza?
Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Kilab ibn Mudrika ibn, ni majina mengi sana Sheikh.
Asante sana. Asante sana.
Hatusikamaliza ustaz. Naam.
Sasa nataka nikuulize swali kuhusiana na mtume. Hivi mtume kipindi anakwenda kuichukua swala. Hii swala ambayo tunaswali hapa, mtume alikwenda maalum kwenda kuichukua. Mimi nataka nifahamu kipindi cha kwanza ambacho mtume anazungumza na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupewa sala. Hivi alipewa sala ngapi?
Alipewa sala 50 hivyo.
Alipewa sala 50.
Naam.
Una uhakika na swali lako?
Swali niko na uhakika naam.
Una uhakika nalo? Kwa nini alipewa swala 50 baadaye zikawa 5? Mimi sikuelewi ndugu yangu. Swala zinaona ni ziko 5. Wewe unaniambia 50, sikuelewi.
Naam, ziko tano sio? Kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sio? Wakati alivyokwenda kuchukua swala huko Mi'raj sio? Amekuwa anakwenda anarudi anakwenda anarudi. Sasa palikuwa manabii walikuwa wanamwambia Mtume, bwana, hizo swala ni sala nyingi sana. Au ilikuwa ni Nabii Ibrahim.
Na ni nani huyo, ni nabii gani hapo? Naam.
Naam, Nabii Ibrahim anamwambia katika umma wangu mimi swala mbili zilikuwa zinawashinda sana.
Alikuwa akimwambia
Sijui kama hizo sala 50 utaweza kuziweza. Rejea kwa Allah aweze kufanya nini kukupunguzia hizo swala. Naam.
Kwa hiyo ile safari ya kwenda nenda rudi, kwenda punguza na rudi nenda. Bana hizo bado nyingi, rudi tena na rudi tena. Hii ilichukua kwa kipindi gani?
Ewa, kipindi gani? Yaani mtume amekwenda kwa sana, lakini imefikia pale ambapo mtume wanamwambia tena rejea tena hizo sala tano waweze kuzipunguza na zile ni nyingi. Mtume akamwambia mimi ninasikia aibu ya kuweza kufanya nini?
Kurudi tena.
Kurudi kwa Allahu tabarak wa taala, nasikia aibu yani.
Bana, swali umepatia, kwanza nikupongeze sana.
Na na
Swali umepatia. Yaani kuna watu ambao walikuwa wafahamu kwa kweli, mtu ana swali tu swala 5 lakini afahamu kwamba swala mwanzoni zilikuwa tukiwa tuswali 50 kwa siku. Sijui kama tungeweza kwa kweli.
ni hatari kabisa ustaz.
Swala 50 naona hata kazi tusingefanya.
Ni hatari kabisa.
Lakini huruma Mwenyezi Mungu, baadaye swala zikawa 5 kama kawaida kwa siku, na hizi swala 5 Nabii Ibrahimu ndio ambaye tusaidia kwa namna moja ama nyingine tu.
Na ni hatari shekhe wangu.
Bana, mimi nikupe zawadi yako kama kawaida, kwa sababu ukitoa ahadi lazima uitimize.
Naam.
Lazima uitimize. Baada ya kupatia bana, shukrani sana kwa muda wako.
Naam. Naona nashukuriwa sana shekhe wangu, mnashukuriwa sana kuwa mnaweza kuja kunihoji. Na haya mafunzo ni mafunzo mazuri sana na ni mafunzo ya kidini, mafunzo ya kuelimishana.
Kabisa.
Tena nashukuruni tena sana kabisa. Naam.
Mimi nadhani kama kwa foto ukisema tu tukutafute tena utakuwa uko tayari wewe.
Inshallah nitakuwa tayari inshallah.
Bana, swali la kwanza limejibiwa kama kawaida, hili lilikuwa jepesi kama Tunakia kwenye swala la pili. Kuna mmoja yuko tayari? Kuna mmoja yuko tayari. Tayari huyu shehe wetu hapa yuko tayari. Shehe wetu yuko tayari hapa. Kwanza habari za saizi?
Alhamdulillah.
Upo vizuri?
Naam.
Tunaanza na maswali mepesi kwa sababu tulipata mtihani kwenye kipindi cha kwanza, maswali kwa magumu sana, lakini leo tumejitahidi kwa kuyapunguza uzito ili watu waweze kuyapatia kwa ufasaha zaidi au kwa haraka. Mimi nataka nifahamu, mimi nadhani mtume kwanza unaitwa nani?
To Ishaqa.
Ishaka.
Naam.
Ishaka unamfahamu kweli?
Naam, kwa nabii.
Nabii, mtoto wa nani huyu?
Naam.
Mtoto wa Yakub.
Ishaka.
Naam.
Ishaka kweli? Mtoto wa Yakubu.
Mtoto wa Ibrahim.
Ah, okay, mtoto wa Ibrahim mtoto wa Okay, alikuwa umekuwa umesahau eh?
Naam. Na
Okay. Sasa Mtume Muhammad nadhani unamfahamu.
sallallahu alaihi wasallam.
Unamfahamu vizuri.
Naam.
Okay. Hivi safari yake ya miraji unaifahamu?
Naam.
Unaifahamu kweli vizuri?
Naam.
Okay. Na ndio ambayo ilitupatia swala kama sijakosea, si ndivyo?
Naam.
Okay. Hivi Mtume alikwenda mbinguni kuchukua swala, alipitia wapi? Yaani mlango wa kwenda mbinguni ulikuwa wapi?
Mtume, naam, mtume gisi mashehe wanavyotutafsiria safari, mtume walimchukua Madina, wakamtoa Madina mpaka kwenye Masjid Aqsa, ndo mlango wa mbingu.
Unavyozungumza. Okay. Masjid Aqsa iko wapi? Mbona tuchanganye?
Iko Palestina.
Iko Palestina. Nchi gani?
Na chini Palestina, Sheikh.
Ah, okay. Eh bana, maswali kama nilivyosema, maswali ni mepesi kwa kweli. Siku ya leo tunajitahidi kuleta maswali ambayo ni mepesi, kila mtu alipatie ili baadaye. Hivi hii historia ulikuwa unaijua vizuri, ulijua kwa uko na miaka mingapi? Kwa sababu watu wengi hawafahamu hii.
Mimi kiufupi niko Muislamu.
Ndio.
Na tatizo letu si Waislamu wa jamii ya Burundi. Waga mara mengi hatupendelee kufuatilia madarasa. Sasa ili swali mimi nimelitoa katika darasa.
Okay.
Kwa kutenga muda wangu kwa kusikia mawili matatu, alhamdulillah. Ndo pole taratibu, hata kama watu wengi waga tunasikia uvivu wa kuweza kwenda madarasani kwa sababu wanaona umri wetu huenda kama tuko wazee, wazee wengi waga msikitini hawajui kusali kiufupi, kwa kusikia ile aibu na kingine zaidi kibaya kuto kusikia madarasa. Na kusikia madarasa inakuwa ni vizuri sana, hata kama hukupita darasani, waga madarasa ya msikitini yanasaidia kwenye masala kama haya ya dini.
Okay. Okay. Eh bana, mimi acha ni kama kawaida wanakuambia ahadi ni deni.
Alhamdulillah.
Umepatia swali na kupa zawadi hiyo hapo.
Shukran.
Eh bana, kama kawaida maswali tunaendelea nayo ni mepesi, lengo ni kujifunza, lengo sio hizi pesa ambazo tunazitoa kwa sababu thamani yake ni kidogo sana. Lakini lengo letu sisi ni kuweza kujifunza kwa kile ambacho tunakwenda kuhojiana na watu hapa. Kijana njoo kwanza hapa wewe. Watoto na wao wamefikiriwa. Unaogopa swali? Unaogopa swali? Nakupa zawadi. Njoo njoo zako, njoo njoo. Tuanze kwanza na mtoto kwanza. Unaitwa nani?
Alidi.
Unaitwa Alidi. Alidi, acha kwanza kwa kanzu ndugu yangu. Unaitwa Alidi. Sasa mimi hivi washawahi kuulizaga swali la kidini ukaweza? Walikuulizaga nini? Ilikuwa kipindi gani wanakuuliza?
Anizaga nisome.
Walikuulizaga?
Nisome.
Ah, usomi. Ah, usomi tena.
Nisome.
Ah, okay. Sasa Ramadhani umefunga? Hivi kwa mfano mtu akifunga anapewa nini? Malipo ya kufunga yani ya saumu ni nini?
Swabu.
Sawabu. Sawabu gani hizo? Kwa sababu tunafahamu swala ukiswali unapewa nini swali?
Napewa swabu.
Daraja yake. Eh? Sawabu ngapi? Hamna mwanajua? Ndio anajua. Haipo kwenye mafunzo hii. Mnaniongopea. Haipo kwenye mafunzo. Ukiswali unapata nini? Jamani. Madrasa, wewe unasoma madrasa wewe? Eh? Si mnasoma madrasa nyinyi? Sasa swala mfahamu ukiswali unapewa nini? Swala ujui unapewa nini?
Napewa swabu.
Swala daraja yake ni 27. Si ndio? Nimekosea? Eh? Ni hizo hizo shehe wangu. 27. Hapo unakuwa umeswalia msikitini kwa mwanaume. Mwanamke ukisalia nyumbani unapata ngapi? Ukisalia msikitini. Ngapi mwanamke wewe? Ngapi? Eh? Dada kule ngapi? Ngapi ukiswalia? Ah, jamani. Mwanamke unapata moja, moja hii moja ukiswalia msikitini. Ukiswalia nyumbani unapata ngapi?
Nyumbani unapata shina, unaona kama sasa. Sio hapo. Haya, tuje sasa kwenye funga. Nataka mtu aniambie funga, mtu akifunga anapata nini? Eh? Njoo ujibu sasa huku. Unaona, njoo ujibu huku. Njoo ujibu. Amejibu hilo swali ndo aje ajibu huku haya. Wewe umeshindwa kujibu wewe. Umeshindwa kujibu. Njoo. Aliyejibu nani? Njoo. Njoo hapa. Unaitwa nani?
Asmau.
Asmau. Umesema Allah ndo anajua. Kwa nini Allah ndo anajua? Mbona mimi sikuelewi wakati vitu vyote aliviweka wazi? Ramadhani tu ndo yeye ndo haijulikani. Kwa nini sijulikani? Inajulikana.
Hapana.
Niambie sababu ya kutokujua, yani sababu ambayo inapelekea tusijui malipo ya funga ya Ramadhani. Haujui? Haujui sababu?
Mimi mamangu aliniambiaka Allah ndo anajua thawabu za mwenye kufunga.
Allah ndo anajua. Jibu umepatia. Sasa nilikuwa nataka ufafanuzi utufundishe kwa nini iko hivyo. Kuna mwana anajua hapa tusaidie. Brother unajua? Utusaidie kwa nini funga Ramadhani Mwenyezi Mungu peke yake ndio anajua atamlipa binadamu nini? Sababu yeye ndio mkubwa. Oh, ngoja kwanza nikupe kwanza zawadi yako kabla ya kwenda mbali. Japo kwa ufafanuzi.
Shukran.
Afwan. Bana, Mwenyezi Mungu mwezi mtukufu wa Ramadhani anamlipa mja wake kulingana na kile ambacho amekifanya, ila ni siri yake. Sababu kubwa ambayo Mwenyezi Mungu, ambao wataalamu au tuseme wanazuoni wanatuambia ni kwamba funga Ramadhani mpaka sasa hivi tunavyozungumza haijakopiwa na watu. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia zile nguzo zote za Kiislamu kuna baadhi ya watu ambao wamejisimika umwamba wanafanyiwa yale yote, lakini kwenye kufunga inakuwa ni mtihani. Mpaka sasa hivi hakuna kiumbe ambacho kimeshajitangazia chenyewe kwamba kinawaamrisha watu wafunge. Ni Mwenyezi Mungu peke yake, na ndio maana funga iko hivyo. Mwenyezi Mungu peke yake ndio analipa yule ambaye amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaendelea maswali yetu. Tunaendelea maswali yetu. Jamani, ukipatia unapata. Brother njoo brother. Njoo brother. Brother unaitwa nani?
Deusigara. Deusigara.
Deusigara. Wewe ni Muislamu?
Mimi Muislamu.
Kweli?
Kweli.
Deusigara. Jina la lugha gani hili?
Kiarabu.
Kiarabu. Maana yake?
Jini mweusi.
Okay. Sawa sawa. Sasa swali langu ambalo nataka nikuulize. Uko tayari kwanza kujibu swali? Uko tayari kujibu swali? Wewe una swali? Kuswali wewe Una swali?
Tayari. Mimi nafunga Ramadhani.
Unafunga lakini hauswali.
Si swali.
Swala mwana inaendana na nini na Okay, pamoja na hayo unafunga okay. Hivi tarawih inakuwa na raka ngapi? Tarawih.
Swali ligumu.
Ni swali ligumu.
Tarawih subiri.
Subiri kwanza msimu yuko vizuri bado, subiri kwanza, yuko vizuri msimu.
Niko vizuri haswa tu swali.
Yuko Yuko vizuri, anaelekea kujibu vizuri huyu. Umesema swali ligumu, tuendelee. Tuendelee. Swali ligumu.
Tarawih ni msali kwanza wa kisimamo.
Ni swala kwanza ya kisimamo.
Na inachukua muda.
Inachukua muda.
Kweli.
Raka unazifahamu?
Raka. Raka nafahamu.
Raka ni unazifahamu kweli? Raka unazifahamu?
Nafahamu.
Ndio nataka nifahamu tarawih na raka ngapi? Wewe heri. Ina ngapi?
5.
5. Haujapatia. Haujapatia. Hata tuje huko, hata tuje huko, hata tuje huko. Tuje huko. Ngoja tugeukie huko, tugeukie huko. Tugeukie huko. Tugeukie huko. Haya.
Niko hapa.
Mimi.
Utanijibu vizuri kama inavyotakikana. Nataka unijibu kama inavyotakikana.
Nitakujibu.
Haya. Hebu niambie. Tarawih ina rakaa ngapi?
Ina rakaa 8.
Tarawih ina rakaa 8.
Ina rakaa 8 na witri.
Rakaa 8 Na witri.
na witri. Naam.
Au niongopei?
Sikuogope jina, jua tarawih ina rakaa 8 na witri.
Haya, kwa yule ambaye afahamu witri ni kitu gani, ni mnyama gani huyo witri?
Witri ndo ushindikizo wa tarawe yani.
Yaani kinachosindikiza.
Ndio nashindikiza tarawe.
Ni kitu gani? Yaani ni kitu gani? Nataka nifahamu ni kitu gani hiyo witri. Kinasindikizaje? Yaani kinamchukua mkono kinampeleka au inakuwaje? Tufafanulie kidogo.
Witri ni kumsalia Nabii Mtume yani. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay.
Ndio anatuamrisha, anatuambia tusali 8 tumalizia na witri. Nafuna hesabiwa ambayo umekuwa umesimama yani usiku mzima, ni kama yani tukadili kama kisimamo yani.
Nini maana ya witri? Maana ya witri ni nini?
Maana ya witri ndio shindikizo wa tarawih yani.
Maana yake, nataka nijue neno hilo, neno maana yake.
Ni kumswalia Mtume yani. Kumswalia Mtume witri ndio unakuwa msalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kweli? Okay. Sasa jibu umepatia. Kwenye changamoto iko kwenye ufafanuzi wako ndio ambao kidogo una changamoto.
Ufafanuzi
Huu ufafanuzi wako ambao umetufafanulia sasa hivi una changamoto kidogo. Kweli rakaa ni 8 na zinaongezewa witri.
ni 8 yani.
Witri ulitakiwa kutuambia kwamba ni rakaa 3.
Witri mraka 3. Witri yani tukihesabu ni
Yaani tuseme hivi ni rakaa ambazo hazigawanyiki na mbili.
hazigawiki na mbili yani. Ni kama raka 2 na raka ya 3 yani haigawiki.
Aha, hapo ndio kidogo. Rakaa 3, 5, 7. Unaona hiyo ndio witri.
Naam.
Haigawiki na mbili.
Haigawiki yani. Ni ukweli haigawiki na mbili.
Ndivyo ilivyo jamani.
Witri
Sasa kwa ufahamu zaidi, tarawih raka 11 au tuseme dakika 8 na zinaongezwa zile 3 ya witri.
ndio 11
Haya, wapo wanazuoni ambao wametuambia kwamba kipindi hicho ambacho sisi hizi teknolojia bado hazijawa hivyo, walikuwa na swali hadi raka 20 kule, zaidi ya 20 zilikuwa zinaswaliwa.
Za tarawih.
Na zamani kipindi, yani zamani Madina kule, lakini mtume hapa alikuwa tayari ameshaondoka, zilikuwa zinaswaliwa mpaka nani raka 36.
Zamani inawezekana kabla sikuwa tungali wadogo huko tukwa hapa tukapatikana.
Lakini kisheria mtu mtazamaji wangu, na uta comment hapo, ni 11. Ukizidisha 11 unakuwa umefanya zaidi, yani unakuwa umefanya zaidi na zaidi. Kwa hiyo kama kawaida, lengo ni kujifunza, sio hizi fedha ambazo tunazitoa. Lengo ni kujifunza. Kwa hiyo maswali ambayo anayajibu, ambayo yanajibiwa hapa, thamani yake sio hii hela. Thamani ambayo tunaitaka ni watu kujifunza.
Barakallahu. Tunashukuru kwa kuona hata kesho tutajua yani.
Ndiyo.
Kitabu hichi mimi natembea nacho.
Vizuri sana. Endelea kusoma.
Niko nasoma nipashe kujua mengi sana yani.
Ndiyo. Haya, nina swali la 10,000. Tumetoka kwa 5,000, nina swali la 10,000. Ukipata hili swali nakupa 10,000. Nakupatia 10,000. Swali zuri la kujifunza. 10. Tayari umeshapatia. Nataka mtu ambaye hajapatia au mtu ambaye sijamuuliza. Lengo ni kujifunza jamani. Lengo tunajifunza na lengo ni kutaka watu tu. Nani yuko tayari kula 10,000 sasa hivi? Nani yuko tayari? Nani yuko tayari? Hebu njoo. Hebu tu tunaenda barabarani kule. Na umeambia unaitwa nani?
Abdurrahim. Abdurrahim.
Abdurrahim. Abdurrahim unamfahamu kwanza, unamfahamu?
Abdurrahim. Ndi.
Ni nani?
Rahimu ni jina la Mungu. Rahim Afu Abdul.
Abdul, afu Abdul.
Abdul. Abdul.
Abdul, usimesema Abdurrahim.
Naam.
Nataka nipate maana yake sasa.
Maana ya Abdurrahim. Yaani Abdul ni mjumbe.
Mjumbe. Aha, na ndio baba yako mzazi alikupatia ile jina au ulijipa mwenyewe?
Babangu mzazi ndio alinipatia.
Ndio alikupa ile jina eh?
Naam.
Yaani wewe ulizaliwa tukajikuta unaitwa Abdurrahim, si ndio?
Hapana. Yaani mimi nilizaliwaga ndo sasa kafanya nipanga Abdurrahim.
Ah, si ndio ulizaliwa baadaye ukawa ndio wakati umekuwa ukafahamu jina lako ni hilo. Kwani zamani ulikuwa unafahamu unaitwa hivyo? Wakati uko mtoto mdogo anakubega nepi nini?
Hapana.
Unajinyea, ulikuwa unajinyea wewe?
Hapana.
Wewe ulikuwa ujinyei. Kwa hiyo nepi ulikuwa unajifunga mwenyewe au kijana chako acha kunichanganya. Haya, swali la 10,000.
Ni swala ambalo linahitaji elimu kidogo, mtu ambaye alisoma madrasa ndio atajibu. Sawa? Kama hukusoma ni mtihani kidogo, lakini la ufahamu pia. 10,000. Mimi nataka kufahamu nini maana ya vitu vitatu. Unipe maana yake ili wale ambao wanatazama sasa hivi wajifunze. Nini maana ya dhambi?
Dhambi.
Nini maana ya dhambi?
Maana ya dhambi.
Dhambi ni nini? Ni vitu vitatu. Yaani unataka kuniambia maana ya dhambi, kosa na maasi. Ni nini? Hivyo vitu vitatu tu watu tunavifanya sana.
Maana ya dhambi yani ni kile kitu che ukifanya na Mungu alikikatazaga. Na maana ya maasi ni maana ya maasi.
Maasi.
Maasi. Yaani ni kile kitu chenye Allah ameamrisha afu wewe ukaenda kinyume nacho.
Ukaenda kinyume nacho. Uko naenda enda. Twende.
Na kingine ni aje? Kingine Kosa.
Kosa.
Kosa ni kama vile kwa mfano uko na sali.
Okay.
Afu unafuna zidisha Mungu kwanza sala sali amrisha tusali rakaa 4. Afu wewe unafuna sali rakaa 5, hiyo ni kosa.
Ni kosa.
Naam.
Bado haujanifikisha pale ninapopataka. Kuna vitu umeviacha vingi. Sana sana kuna vitu ambavyo umeacha kwenye madhambi, kuna kitu umeacha. Kwenye kosa umejitahidi. Na kwenye maasi, hapa kwenye maasi kabisa ndo kabisa, yani haukusogea, yani kabisa haukusogea. Haukusogea. Nataka kufahamu jamani. Swala hili ni 10,000 ukilijibu kwa ukilipatia kwa ufasaha. Njoo brother, njoo kakaangu, njoo mdogo wangu. Mdogo wangu unaitwa nani?
Amiri.
Hamiri. Unafahamu maana Amiri?
Ni kiongozi.
Amiri maana yake kiongozi. Kiongozi wa nini?
Kwa mfano wa Waislamu.
Kiongozi wa Waislamu. Amiri anaweza kuwa hata rais wa nchi. Yani anatakiwa ni kiongozi ambaye anaongoza watu zaidi ya wawili kupanda juu. Unaona hata rais wa nchi pia anaitwa amiri. Okay. Haya, hebu tuambie maana ya dhambi, kosa na maasi.
Na maasi.
10,000 ukipatia.
Naanza na dhambi.
Dhambi.
Dhambi kwa mfano unafanya kitu na unajua unatenda dhambi.
Unafanya kitu na unajua kama unatenda dhambi.
Unajua unatenda dhambi.
Aha.
Maasi ni kama unaua mtu.
Ndo?
Maasi.
Maasi. Okay. Aha.
Na kingine kosa tanisha kusema, kingine
Ulianza na dhambi, Ukaanza na maasi.
maasi. Kingine cha kufuata kwa kesho.
Si ndio hiyo kosa?
Kosa ni kwa mfano mzazi anakutuma, unamkatalia, hiyo ni dhambi.
Hiyo ni dhambi kosa.
Ni dhambi.
Dhambi kosa.
Dhambi kwa mfano mtume anasema tufunge.
Aha.
Wewe ufunge. Hiyo ni dhambi.
Hiyo ni dhambi. Okay. Aha. Yaani kama unaanza tena upya hivi.
Hiyo ni dhambi. Kosa. Kwa mfano unafanya kosa, yani unaiba.
Unaiba.
Na unajua ni kosa.
Na atajibu zaidi ni zaidi yake, kwa sababu bado kuna vitu ambavyo vimeachwa wazi. Vinabaki vinaelea. 10,000 kwa ule ambaye atajibu vizuri kwa ufasaha. Uko vizuri? Uko vizuri? Uko vizuri? Unaitwa nani?
Hassan Ramadhan.
Nani?
Hassan.
Hassan Ramadhan. Hassan unamfahamu? Hassan ni nani?
Hassan. Simba Allah.
Nani?
Simba Allah.
Alikuwa mtoto wa nani Hassan?
Hassan.
Inabidi uulize. Utafahamu wewe bana Hassan kihistoria alikuwa mtoto wa nani? Ili upate majibu, si ndio? Sawa. Tuje kwenye upande sasa wa swali lako. Dhambi maana yake nini? Maasi pamoja na kosa.
Dhambi ni kama ulifanya zina. Kufanya zina ni dhambi.
Kufanya zina ni dhambi. Oho.
Makosa napo. Kama mzazi alikutuma ukakataa, hiyo ni kosa.
Ni kosa. Okay. Haya, tuje kwenye maasi.
Maasi ni kumwasi Mwenyezi Mungu.
Muasi Mwenyezi Mungu maana yake nini? Mbona sijakuelewa? Kimuasi Mwenyezi Mungu maana yake nini?
Kama Mwenyezi Mungu aliamrisha kitu, Mwenyezi Mungu aliamrisha tusali, afu wao usali, hapo hakuna muasi.
Unakuwa na muasi. Kuna vitu vimechanganywa. Cha huku kimeletwa huku, cha huku kimeletwa huku. Bado. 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 Mwingine nani? Mwingine nani? Ili swala vipi? Ili swala vipi? Utaweza? Ili swala vipi jamani? Mbona linataka kuwatoa chafya? Swala hili mbona linataka kuwatoa chafya? Unaitwa nani kwanza?
Jabiri.
Jabiri. Jabiri, unasoma?
Ndio.
Darasa la ngapi?
La saba.
Darasa la saba. Dhambi maana yake nini? Kosa pamoja na maasi maana yake nini?
Maasi ni dhambi yenye umefanya na unajua kama ni dhambi.
Maasi
ni dhambi yenye unajua kama ni dhambi lakini ukaifanya.
Unakuja kuja. Twende. Kosa.
Kosa ni kama vile Allah anaamrisha kusali, alafu wao usali.
Dhambi.
Dhambi. Dhambi ni kama dhambi ni kama vile
Ni kama vile
mama anakutuma au anakuambia kitu na mdharau.
Dhambi.
Wazazi.
Dhambi. Kweli jamani? Mama yako akikutuma ukakataa ni dhambi. Ni dhambi.
Ni kosa.
Ni kosa. I say bado sijapata majibu. Aya, sikia niwape wanasemaga nawapa kauregevu kidogo, naregeza. Swala hili lazima liwe ulijibu kuanzia bana, ni dhambi ni kitendo 1 2 3. Ukishajibu hivyo hata ukitoa mfano sio mbaya. Aya, unasema kosa, kosa ni kitendo i. Ni hivi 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 hivi. Alafu baadaye kama utatoa mfano sio kosa. Lakini ukitoa tu ile maana, mimi jibu langu nakuwa umepatia. Sawa? Maasi vile vile nataka maasi unijibu. Maasi ni vitendo 1 Ukishajibu hivyo unakuwa umemaliza. Unakuwa umemaliza. Jamani, tunatoa zawadi 10,000 hapa. Ukipatia mimi natoa. Ukipatia natoa. Aya, njoo dada yangu anataka kujaribu hapa. Anataka kujaribu bahati yake. Kwanza unaitwa nani?
Asia.
Unaitwa nani?
Asia.
Asia. Okay. Asia. Hebu niambie maana ya dhambi. Dhambi, kosa na maasi.
Dhambi ni kufanya kitu ambacho umekatazwa na ukakifanya tena. Ndio maana yake ya dhambi. Kosa nayo ni kurudia kosa, yani kama kitu chaka kifanya, alafu tena ukarudia kwa kifanya, yani kwa makusudi. Ndio kosa. Maasi nayo, maasi. Maasi sikijui.
I say, acha nitoe tena lingine tio. Ili tuweze muweze kupatia, kwa sababu naona hali inakuwa ni tete. Tuje hivi. Madhambi au tuseme dhambi ni kitendo ambacho ukikifanya unakuwa umemchukiza Mwenyezi Mungu sana. Yaani wewe ili usamehewe lazima utubie. Sijui mnanielewa? Lazima utubie, uombe toba ndio unasamehewa. La sivyo ukifa hivyo hivyo kwisha habari yako. Umenielewa? Kosa ni kitendo ambacho unaweza ukakifanya kikawa ukapata adhabu au usiadhibiwe. Sawa? Mfano, naweza nikatoa mfano. Mfano ukienda na singlet kusali msikitini pale. Kikawaida unaweza ukaswali na ruhusiwa, lakini unakuwa umefanya makosa. Yaani ni sio utaratibu. Sijui umeelewa vile. Haya, maasi. Sitasema. Tuendelee. Mwana anaanza kuja kuniajibie bana. Naruka swali jamani, nataka niruke swali kwa sababu naona hili gumu. Nitalirejelea baadaye. Haya, swali jepesi 5,000. Swali jepesi 5,000. Nataka kina dada, nataka kina dada. Nataka kina dada, wanaume washakuwa wengi, njoo.
Njoo wewe dada, njoo nyote. Njoo. Acha kuogopa, swali jepesi sana. Haya. Sogea hapa. Sogea hapa. Unaitwa nani kwanza?
Nuriat.
Unaitwa?
Nuriat.
Nuriat. Okay, kwanza umependeza sana, uko vizuri kwa kweli. Hongera kwa hili. Nataka nifahamu nguzo za Uislamu ni ngapi na unitajie. Nguzo za Uislamu ni ngapi na unitajie. Sitaki mtu ambaye ataongea kabla sijamwambia. Sitaki wa kumwambia. Nguzo tano za Uislamu. Sasa mna sijui. Twende.
Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Iqamu salah, ita'u zakah, wa saumu Ramadan, wa hajjul bait man istata'a ilayhi sabila. Wa hajjul bait man istata'a ilayhi sabila.
Hiyo mwisho. Bado moja. Bado moja. Mimi mbona sikusikia hijab?
Nimesema wa hajjul bait man istata'a ilayhi sabila.
Umeisema? Okay. Umesema pole pole. Kwani kuna sauti ya chini eh? Kuna sauti ya chini.
Ona, mtoto
Jamani. Haya.
5,000.
5,000 yako, maswali mepesi. Haya. Hii hapa. Okay, bado tunaendelea kama kawaida. Bado tunaendelea. Maswali ni mepesi ndugu zangu. Maswali ni mepesi siku ya leo kwa sababu kipindi kilichopita tulipata mtihani mkubwa, swali alikuwa kidogo mtihani. Tunaendelea na swali jingine la swali la kufuata. Sasa ngoja njoo sasa, njoo. Wewe umesema unaitwa nani kwanza?
Abdul Shakur.
Abdul Shakur.
Abdul Shakur.
Unafahamu maana yake?
Eh.
Maana yake ni?
Mja wa kushukuru.
Okay. Binadamu anayeshukuru. Kwa maneno mengine.
Eh.
Okay, kwa sababu mja binadamu, si ndio?
Eh.
Okay. Oh. Hivi nani nataka unifahamishe hapa kuna mashehe wengi wapo hapa ambao unawafahamu. Au tuseme labda Bujumbura nzima kuna mashehe ambao unawafahamu.
Hapa. Eh.
Mfano kama shehe nani?
Hapa.
Mwe unafahamu, anaweza kuwa ni hapa hapa, yani tuseme Bujumbura nzima shehe yote ambao unamfahamu shehe nani?
Isa Kishki.
Isa Kishki. Ndio ambao unamfahamu. Sasa hivi hii shehe maana yake nini? Watu wanasikiaga wanasema tu shehe fulani, maana yake nini?
Shehe. Shehe ni mtu alisoma elimu.
Mtu aliyesoma elimu.
Eh.
Hivyo hivyo tu.
Alisoma elimu na ale maneno yenye alisoma kwenye elimu akayatia kwenye vitendo
Akayatia kwenye vitendo
na akawafikishia watu.
Akawafikishia watu. Ndio maana ya neno shehe.
Shehe.
Hebu fikiria kidogo, ongeze nyama fulani hivi nikupasishe. Bado kidogo. Bado kidogo, bado kidogo. Kuna manyama fulani ambazo ni kama umeziacha. Hebu niambie. Hebu ongezea kitu, ongezea kitu. Shehe maana yake nini?
Shehe
Maana yake, nataka kujua maana ya shehe.
ni mtu alisoma elimu.
Mtu ambaye alisoma elimu.
Eh.
Elimu gani?
Ya Qur'ani, vitabu, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kuna kakitu kadogo ambapo kanakosewa, ukikaongeza hako inakuwa vizuri zaidi, tunapata neno halisi maana yake. Lile neno la Kiarabu kwanza. Unafahamu kama neno la Kiarabu sio la Kiswahili, si ndio? Sasa lina maana yake. Kabla ya kuja huku lilikuwa na maana yake.
Maana ya shehe
Kuna mtu ambaye anaweza kusaidia hapa?
ni Kiswahili.
Mtu ambaye anaweza kusaidia? Kusaidia tu. Kwa sababu mwenye swali lake huyu ameshajibu. Amejibu asilimia kama 40 hivi, 40 kama na 9, na kosoa kamoja ingia 50. Iwe 50-50. Kwa hiyo nataka mtu ambaye atakayemsaidia, anaweza akamsaidia akampa hata 2000 kwenye hela yake au akampa 1000, sasa atakuwa amemsaidia. Si ndio? Ambaye anataka kutoe msaada hapa, unamsaidia? Njoo hapa kama unataka kumsaidia. Msaidie maana ya shehe.
Kile cha mwisho cha Kiarabu ni fiqhi. Shehe ni mtu aliyesoma fiqhi.
Ni kama ndio ni kama vile alivyosema elimu. Hiyo ambayo umeisema hapo ameni elimu pia.
Mimi nimekuwa najua hiyo.
Shehe ndio msaidie shehe. Maana ya shehe. Yaani nyinyi mnaitwa mashehe hamjui maana yake. Mnanichanganya. Maana ya shehe ni nini?
Ni mtu ambaye anajua Qur'ani sana.
Mtu ambaye anajua Qur'ani sana ndio shehe.
Na anafundisha wanafunzi.
Ni kweli? Nani anajua vizuri? Amsaidie huyu brother, utaenda ashajua jua kidogo watachangia. Haya, njoo hapa. Wewe unasema unaitwa nani? Unaitwa mbona una aibu?
Sema.
Jamani. Yaani una aibu? Anaitwa nani huyu?
Anaitwa Isa.
Isa. Isa maana yake nini? Isa ni nani kwanza? Isa unamfahamu? Isa ni nani? Isa ni Yesu.
Yesu.
Yesu. Jesus. Jezi. Bebeto. Hayo yote ni majina yako, si ndio? Unafahamu hivyo? Bebeto ni lugha gani Bebeto?
Ni Bebeto. Yesu.
Ni Yesu. Lugha ya Kibrazili hiyo. Sawa? Okay, niambie sasa maana ya shehe, umsaidie kaka hapo.
Maana yake ya shehe ni cheo.
Cheo.
Nilikuwa na cheo.
Umemsaidia japo kuna kakitu. Bana, huyu brother amemsaidia. Mlikuwa mnamdharau lakini amemsaidia.
Anamsaidia eh?
Unaona sasa shehe, njoo hapa mwa wawili hapo. Unaona 50 kwa 50. Shehe ni cheo kwanza. Unatakiwa uelewe kwanza ni cheo. Sawa? Ni cheo ambacho anakipata mtu. Sawa? Anakipata kwa jamii. Inaweza kuwa ni kwa ajili ya jamii au kwa ajili ya kidini. Kama hivyo Waislamu wana mashehe wale viongozi wa kidini ambao wanasimamia masuala ya dini, wanafundisha, wale ni mashehe. Vile vile kuna wale wakuu wa familia au jamii. Mfano we nyumbani kwenu anayeongoza pale, kiongozi wa nyumbani kwenu ni baba yako, si ndio? Yule pia naye ni shehe kwa sababu ni kiongozi pale. Tumeelewana? Kwa hiyo ameongeza cheo. Kwa hiyo ni kama mmepatia nyote wawili. Si ndio? Japo kuna nyama fulani ambazo zilikuwa zinatakiwa mziongeze, watazamaji wetu watatusaidia maana ya shehe chini ya kwenye comment kule, ili tuweze kujifunza zaidi. Lengo ni kujifunza, lengo sio kutoa hizi hela. Lengo ni kujifunza. Tunataka tufahamu maana ya hivi vitu ambavyo tunajadiliana ili tujifunze zaidi. Haya, tunafanya hivi sasa. Hii hela mnatakiwa mgawane kwa sababu nyote wawili mmesaidiana. Si ndio? Mpo waadilifu nyie? Hamtazulumiana? Ni mko ndugu? Hey, nani mkubwa na mkubwa ni nani hapa? Huyu ndo mkubwa. Kwa hiyo mdogo ndio una aibu kiasi hichi. Wadogo wanakuwa wakakamavu, chukua. Kwa hiyo usimdhulumu na wala wewe msidhulumiane. Sawa? Tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaendelea kama kawaida. Swali limejibiwa. Ila kama una dukuduku, swali kama halijapatiwa vizuri kwenye comment hapo, tupatie majibu sahihi ya hiki ambacho tunakifanya hapa. Sisi sio watu wa majibu. Sisi hatuvijui hivi hapa tunauliza, sisi hatuvijui. Nyinyi ndio mnajua. Haya, swali jingine ambalo swali jepesi sana. Yaani hili swali ni jepesi kuliko maelezo, lakini nataka mtu ambaye anajibu vizuri, ambaye sijamuuliza. Nyote nishawauliza. Nataka mtu ambaye ni sijamuuliza. Twende kwanza huko, twendeni huko. Twende tunaongea kidogo kidogo. Haya, niambie kwanza unaitwa nani?
Samiri.
Nani?
Samiri.
Samiri. Wewe sijakuuliza kweli? Una uhakika kweli na majibu yako?
Uliuliza Sikudanganya.
Au nidanganya? Au nidanganya?
Hapana.
Amiri kama unaona ananidanganya.
Umeuliza Amiri.
Nimemuuliza Amiri sio wewe. Aya, hebu unaweza ukaniambia hivi unasoma madrasa wewe?
Nimeacha kwanza kidogo.
Uliacha? Hivi uko sura gani kwanza?
Mimi. Nilikuwa sijafika sura za mbali.
Za mbali? Nani gani hiyo? Sura gani ndio yenye umeshafikia sasa hivi?
La miakuni. La miakuni.
La miakuni. Sawa. Tuje sasa kwenye swali. Mimi nataka wewe mwenyewe nakupa mada ambayo unataka ujiulize swali na ujibu. Wewe mwenyewe. Mimi sikuulizi, lakini wewe utajiuliza swali na unajijibu, unatoa majibu sahihi na swali lako linatakiwa liwe sahihi. Nakupa mada. Mada ambayo utakaojiulizia iko swali na ujijibu ihusiane na Ramadhani. Sawa? Ihusiane na nini?
Na Ramadhani.
Haya, jiulize swali na ujijibu. Jiulize. Swali jepesi eh? Swali jepesi. 5,000 yako ukipatia kwa ajili ya kununua nani? Utanunua 5,000 unanunua nani? Unanunua ndizi jioni.
Ndio.
Unajiuliza swali na unajijibu kuhusiana na Ramadhani. Umeshindwa?
Ni mimi nilikuwa nataka nijiulize ni kusema Ramadhani ianze. Sababu gani Shabani ndio inaanza bila Ramadhani?
Yaani Ramadhani ndio inaanza?
Shabani.
Shabani ndio inaanza. Alafu kisha Ramadhani. Tuambie nini sababu ni nini?
Sababu. Sababu ni
Sababu wewe unatakiwa ndio ujibu. Sio mimi, wewe uniulizi mimi, wewe unatakiwa ndio, mimi sijui chochote. Unatakiwa wewe mwenyewe unauliza swali na unajibu. Wewe umejiuliza swali gumu. Umejiuliza swali gumu. Jamani.
Kwa sababu
Swali umejiuliza swali gumu, utaweza kweli?
Ni kwa sababu Mungu ndo alipanga.
Ni kwa sababu Mungu ndio alipanga. Jamani.
Tena nyingine swali tena na ushapata.
Ngoja kwanza nifikirie. Jamani, mnaelewa, mmemuelewa? Sababu ya Ramadhani, yani wakati sababu ya Shabani kuanza mbele ya Ramadhani, Mungu ndio alipanga, ndio jibu lake akasema. Sasa hili jibu linaendana na swali lake?
Hapana.
Aliendana? Ni kama linaenda, kama linakuja jamani. Kuna watu mnajiuliza maswali. Kijana wangu, wewe unasemaje? Ni kweli kabisa. Jamani, mnakubaliana na hili swala kweli?
Hapana.
Hamjakubaliana nalo?
Ndio.
Mwingine anataka aje? Sababu unaona kidogo lina mkanga. Wewe nishakuuliza. Nishakuuliza.
Hapana.
Nishakuuliza. Nishakuuliza karibu na brother vipi?
Mimi bado.
Huyu hapa. Hauwezi.
Mimi.
Nani ambaye Yupi?
Enda wewe mbio mbio.
Huyu hapa.
Huyu.
Unaitwa nani?
Mi Kevin.
Nani?
Kevin.
Kelvin manake?
Sijui.
Haujui? Nani alikupa hili jina sasa kama hujui?
Mamangu.
Mama yako ndiye alikupa jina la Kelvin. Au kuambia maana yake nini? Au kuambia hata historia inasema nini kuhusu Kelvin? Hakuambia. Kwa sababu ukitoka hapa unatakiwa ndio ukamuulize mama. Maana ya Kelvin maana yake nini? Katika historia huyu Kelvin alikuwa anafanya nini? Sijui kama ni jambazi, unakupa jina la jambazi, si ndio? Unatakiwa uulize, sawa? Nakupa swali lako. Ukiweza 5,000, sawa? Utanunua ndizi jioni. Aya. Mada na tunabadili. Unajiuliza swali, sawa? Unajiuliza swali kuhusiana na Qur'ani. Jiulize swali na ujibu. Ilo swala lako lihusiane na Qur'ani, lisiende nje ya Qur'ani. Haya, twende. Twende kazi. Jiulize swali kuhusiana na Qur'ani na ujibu. Linakataa?
Wapi?
Inakataa? Haiji. Haiji.
Pana njia, pana njia.
Haiji. Inakataa? Kwa nini?
Qur'ani mimi niseme.
Wewe nishakuuliza umeshindwa. Mwenye ameshapita hapa hastaki. Nataka mtu ambaye hajapita. Ushapita. Wewe umeshapita. Ule ashapita.
Sasa mwalimu, mbona
kuhusiana na Ramadhani?
Ni ile ni swala la surprise. Unatakiwa uchekeche kichwa. Ujiumize kichwa.
Kwa sababu gani Mungu
Nani anataka hili swala la surprise?
Qur'ani? Ni maneno.
Swala la surprise jamani. Mwe watu ambao mmeshapita hapa staki. Nataka watu ambao hawajapita. Wewe tayari? Wewe tayari?
Kwanza tutakuelewa.
Wewe tayari?
Kisha ndio tunasema samahani.
Nani bado? Nani bado?
Wakona kataa.
Haya.
Sababu Mungu aliteremsha Qur'an.
Unasema?
Sababu Mungu aliteremsha Qur'an.
Swali lake ni nini? Hilo ni jibu swali.
Swali.
Hilo ni swali, alafu jibu lake?
Ameteremsha aya za maneno.
Swali lizuri hilo. Majibu?
Anateremsha aya za
Bado. Sema na nguvu kidogo.
Aya za maneno wa watu.
Ukipatia nakupa 5,000 juu. Bado jiulize swali wewe mwenyewe kuhusiana na Qur'ani ujibu. Umeshajiuliza swali lakini nasubiri majibu. Jibu. Unasema aje?
Kuteremsha.
Tusikie kwanza.
Umeshasahau hata umesahau swali lako? Ambaye hajapita hapa ni nani? Ambaye hajapita hapa. Ah, wewe ushapita. Ushapita.
Asha.
Ushapita. Umeshapita.
Uko na kata wenye washapita.
Ah, wenye umeshapita siwahitaki kwa sababu wanakosea, washakosea mara mbili. Wewe unaogopa? Hautaki 5,000? Bado. Ah, imekataa hiyo, naona jibu limekataa. Amejiuliza vizuri lakini jibu ndio limeshindikana. Bado tunaendelea. Lengo ni kujifunza, si hela hii ambayo tunaitoa kwa sababu thamani yake ni kidogo. Thamani yake ni kidogo, lakini lengo letu ni kujifunza. Unaitwa nani?
Itimana Ikra.
Nani?
Itimana Ikra.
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 Ikram. Ikram au Ikra tu?
Ikram.
Ikram. Aha, sawa sawa. Ikram. Nataka utajiuliza swali mwenyewe na unajijibu mwenyewe, nakupa mada. Sawa? Mada ni kuhusiana na mtume. Jiulize swali kuhusiana na mtume na ujibu. Jiulize swali mwenyewe kuhusiana na mtume na ujibu. Mtume Muhammad. Unajiuliza swali mwenyewe kuhusiana na mtume. Ukishajiuliza unajibu mwenyewe tena. Ukipatia unapata 5,000 yako.
Sali
Eh?
Mtume alipewa
Akram. Mbona unaniangusha braza? Eh? Kaka mdogo. Unaniangusha lakini.
Kenye nimekuwa najua kile cha Qur'an.
Ah, kile cha Qur'ani nishakitoa. Yaani ile ni surprise, ni surprise. Swala linatoka mbinguni hilo. Swala linatoka mbinguni. Swala maana swala ni swala gumu. Hivi ni ligumu hili swali? So gumu eh? Kwa nini mnakosea?
Sio.
Eh?
Hata
Kwa sababu gani?
Eh? Hebu jibu basi. Jibu. Swali linakataa. Ambaye hajapita, nataka mtu ambaye hajapita hapa ndo namtaka.
Ni wote tu.
Akram unaniangusha.
Wala peti yangu.
Akram unaniangusha. Unaniangusha. Ambaye hajapita hapa ni nani? Lengo ni kujifunza, tunajifunza. Hii hapa ni kiulizo show. Kiulizo show, unapatia swali unapewa zawadi. Wewe unamsema mwenzako na wewe ulikosa. Unamsema mwenzako na wewe ulikosa. Wewe si ulikosa wewe. Wewe mmekosa hapa maswali hapa. Maswali mepesi mepesi. Swali lepesi eh? Ina maana wewe mtume umjui wewe.
Kashanse kanyuma.
Unamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani mtume? Mtume Muhammad anaitwa nani?
Eti yangu
Mtume Muhammad anaitwa nani?
Washakupatia nyisho afu kuhangaika.
Au mjui?
Washakupatia nyisho peti yangu.
Lengo ni kujifunza. Maswali haya lengo lake ni kujifunza.
Toka tu wewe hakuna vyako peti yangu. Kanzu yangu yanje.
Bado umjui? Itabidi umuulize mama. Utamuuliza mama nyumbani, njoo na wewe sasa. Wewe ulikuwa unakimbia. Haya, wewe unaitwa nani?
Ibrahim.
Ibrahim. Ibrahimu ni nani kwanza? Ibrahim. Mimi simfahamu Ibrahim.
Mtume.
Katika historia mimi simjui Ibrahim.
Mtume.
Ni mtume. Ibrahim ni mtume. Ibrahim ni mtume. Kweli?
Nabii Ibrahim.
Ibrahim ni mtume na ni nabii pia. Haya, tunaenda kazi. Nakupa mada. Sawa? Una jiulize swali kuhusiana na Nabii Ibrahim na ujijibu. Swali jepesi sana. Mwenye jina lako. Ni kumuhusu Ibrahimu, Nabii Ibrahimu. Unajiuliza swali na unajijibu. Imekataa. Sasa Ibrahimu amfahamu. Hili swali lake. Wewe ukija hapa ni swali lako pia. Ah, jamani. Inakataa? Wewe usomi madrasa wewe. Au usomi madrasa. Nimegundua nyewe wote amsomi.
Tupatie chance ya mwisho.
Chance ya mwisho. Njoo.
Na mimi.
Nikumbushe unaitwa nani tena?
Hassan.
Hassan. Haya, na nataka ni Hassan. Haya, tunakwenda sasa, swali lako iko hivi. Swali lako ni hivi. Ni kuhusu unasubiri? Unataka mada gani? Hebu niambie mada gani ambayo unaitaka wewe?
Kuhusu Qur'an.
Kuhusu Qur'an. Ulikuwa ushajipanga wewe. Wewe unakuwa umejipanga. Au Qur'an nikuulize mimi. Kuhusu Qur'an nikuulize mimi. Kwa sababu wewe ukijiuliza unajiuliza swali kwa sababu umejipanga. Swali yale maswali nataka ya surprise ni maswali ya surprise. Okay. Qur'ani. Hivi aya ya kwanza kushuka unaifahamu?
Aya ya kwanza kushuka.
Inaitwaje? Aya ya kwanza ndani ya Qur'an.
Nimsaidie.
Inaitwaje?
Nimsaidie.
Ni ya kwake ndo ameomba. Ukija hapa wewe tunakubadilishia.
Sania.
Asani. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Anaiweza.
Sasa ulikuwa unasubiri nini? Ulikuwa unasubiri nini? Ulikuwa unasubiri nini? Naam, lengo sio fedha, lengo ni kujifunza. Haya. Bana, mimi mbona mtangazaji kama kawaida sina la ziada. Acha nikuache endelee na mambo mengine ambayo yanazidi kwa sababu tulikuwa na vijana hapa. Wewe unasema unaitwa nani? Swali jepesi kadogo sana kuuliza, kadogo sana. Tunamalizia malizia, sawa? Uko sawa?
Ndio.
Uko sawa?
Ndio.
Mtume Muhammad anaitwa nani? Swali jepesi sana hilo.
Isa.
Mtume Muhammad anaitwa nani?
Ibrahim.
Anaitwa Ibrahim.
Isa.
Ibrahim.
Isa.
Isa. Isa bin Mariam, au? Unasema Isa bin Mariam.
Muhammad.
Sasa mbona uko unahangaika? Haya, wewe unapata 1000, kaa hapa. Mwingine. Mwingine. Swali jepesi. Swali jepesi. Haya, njoo hapa. Njoo hapa. Kaa hapo, kaa pembeni hapo. Haya, wewe umesema unaitwa nani? Nani?
Ibrahim.
Ibrahim. Ibrahim, wewe Qur'an unaijua vizuri? Hauijui? Nataka unisomee alhamdu tu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin. Haya, kaa hapa, 1000 yako ipo. Njoo, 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 njoo. Maswali mepesi ambayo lengo ni kujifunza. Unaitwa nani?
Abdurrahim.
Abdurrahim.
Naam.
Abdurrahim unamfahamu kweli?
Abdurrahim.
Unamjua? Alikuwa nani?
Rahim jina la Allah.
Alafu Abdul?
Abdul ni mja.
Okay. Mja Mwenyezi Mungu. Haya. Uko tayari?
Naam.
Kweli? Haya. Uko tayari?
Naam.
Haya. Okay. Nataka uniambie kwa Muislamu kwa siku huwa anasali mara ngapi na unitajie muda wa sala.
Muislamu kwa siku anasali mara 5.
Mara 5, Ndio.
Alfajiri. Saa 6 na saa 9 na saa 12 pamoja na saa 1.
Okay, kaa hapa. Ikienea 5000 na nawapatia. Haya, tunakwenda hapa. Haya, njoo njoo. Umesema unaitwa nani?
Hamza.
Hamza. Maswali mepesi kwa ajili ya kufanya nini? Ya kujifunza, si ndio?
Ndio.
Ambaye asomagi madrasa hapa hatoboi. Okay.
Tunakuja swali lako. Wewe unataka nikuulize kwa mada gani? Kitu gani ambacho unataka nikuulize kuhusu hicho kitu?
Kufunga.
Kuhusu nani?
Kuhusu kuswaumu.
Kuhusu kuswaumu. Haya. Hebu niambie mambo mawili ambayo yanaharibu swaumu. Mambo mawili tu.
Kuzini.
Kuzini. Na unajua hadi kuzini. Vizuri, elimu inapita.
Na kufanya makosa yenye Mwenyezi Mungu hataki.
Makosa haya, makosa gani? Mimi siyajui. Mimi siyajui makosa.
Kuiba, kupigana.
Kuiba, ukiiba. Okay, kaa hapa. Mmemkoa ngapi? Wanne, babakia mmoja. Mmoja, mwingine kwa wapi? Mwingine njoo, njoo, njoo. Njoo hapa. Hebu njoo, njoo. Njoo hapa. Umesema unaitwa nani?
Ibrahim.
Ibrahim. Okay. Ibrahim namjua? Au mjui Ibrahim? Wewe ndio ulikuuliza swali kwa Ibrahim ukashindwa eh? Okay. Sasa Ibrahim alikuwa na watoto, unamjua alikuwa na watoto, aliwahi kuzaa? Unajua watoto wake? Hawajui? Okay. Wewe naambia kitu gani ambacho unakifahamu nikuulize kuhusiana na kitu ambacho unakijua. Unafahamu nini?
Qur'an.
Unaijua Qur'ani? Nisomee sura yoyote ambayo wewe unaijua vizuri bila kukosea. Haya, twende. Sura yoyote.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sema na nguvu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Mhm.
Qul huwallahu ahad.
Ndio.
Allahu samad.
Mhm.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Vizuri sana. Mko wapi wale watano? Mko wapi wale watano? Mkubwa ni nani hapa? Huyu ndo mkubwa. Wewe huyu ndo mkubwa huyu. Wewe hauwezi kuwadhulumu hawa. Una uhakika? Huko mwezi mtukufu wa Ramadhani hautawadhulumu. Haya, chukua, wewe ndio kiongozi. Tafuta namna mvunje, kila mtu apate hela yake. Tunaendelea, tunaendelea. Nani aja? Nani anataka kuingia hapa? Njoo, njooni tuingie, tunamalizia malizia. Tunamalizia malizia. Tunamalizia malizia. Wewe unaitwa nani?
Shwaibu.
Nani?
Shwaibu.
Shwaibu. Okay. Shwaibu unamfahamu?
Eh.
Ni nani Shwaibu? Haumjui. Okay. Shwaibu, wewe kitu gani ambacho unakijua zaidi?
Oh.
Unajua nini zaidi? Yaani kitu gani ambacho unakifahamu?
Na Eh.
Umefunga kwanza wewe? Umefunga?
Naam.
Hii ni siku ya ngapi?
Hii
Toka tuanze kufunga ni siku ya ngapi?
Ni siku ya tatu.
Siku ya tatu? Siku ya tatu. Moja, mbili, tatu. Siku ya tatu. Leo ni siku ya tatu. Jamani, siku ya tatu leo. Siku ya nane. Hao ndio ushafunga siku tatu. Okay. Acha tupotezee. Umesema unajua nini?
Na
Unajua nini?
Najua kufunga.
Unajua maana ya kufunga? Okay. Hebu niambie, ukishaswaumu kufungua ni saa ngapi?
Saa 12. Saa 12.
Saa 12 kufungua? Huyo niongopee, sio uongo huu. Sio uongo. Tunafungua saa ngapi? Jibu hili hapa. Hili ndio jibu. Jibu sio saa 12. Jibu jua likizama ndio tunafungua. Sogea hapa. Wewe umekosa. Tunatafuta mwingine ambaye ataweza. Njoo. Wewe tayari. Njoo wewe bado. Huyu bado. Njoo. Njoo, unaitwa nani?
Musa.
Musa. Musa unamfahamu?
Ndio.
Musa alikuwa nani?
Nabii wa Mungu.
Nabii wa Mungu.
Nabii wa Mungu.
Wale mitume watano wakubwa unawafahamu?
Hapana.
Hawajui?
Hapana.
Nani anawajua? Mitume watano wakubwa katika Uislamu, nani anawafahamu? Hamna. Nabii Musa yumo? Yumo? Hamsomi madrasa, hamsomi. Musa yumo?
Yumo.
Yumo. Na mwingine? Nani? Ibrahim. Nabii Ibrahim. Mwingine? Mitume watano wakubwa nani? Ni nani nani? Tushataja wawili. Nabii Isaka hayumo. Jibril ni malaika.
Yusuf. Yusuf hayumo.
Nabii Musa.
Ashatajwa. Eh? Tuneneze watano. Nabii Isa, mbona mumtaji? Yesu.
Nabii Isa.
Mbona mumtaji?
Mwane hapo.
Eh?
Ibrahim.
Ibrahim tushamtaja. Sasa mbona mna matatizo? Amsomi. Haya, tunakuja. Unataka nikuulize swali gani ambalo unaliweza?
Kuswaumu.
Nani?
Kuswaumu.
Kuswaumu. Okay. Kuswaumu, vitu gani ambavyo hauruhusiwi? Nataka uniambie vitu vitatu ambavyo haviruhusiwi ukiwa unaswaumu. Vitu vitatu. Ukiwa umeswaumu.
Kuiba.
Kuiba uruhusiwi.
Kutukana.
Kutukana uruhusiwi.
Kupigana.
Kupigana uruhusiwi. Sogea hapo. Yuko hapo yule mwingine? Njoo, ni huyo hapa. Sogea hapo kwa mwenzako hapa. Hapa. Sogea hapa. Wewe ushapita, ushapita wewe. Wewe ushapita. Mwenye ashapita, mwenye
Mimi bado.
Mimi bado.
Ona, ona. Nabakiza, sitaki niondoke nayo hii hapa. Sitaki niondoke nayo.
Ndio, hata mimi nipite nayo.
Eh?
Hata mimi nipite nayo.
Wewe ushapita wewe. Okay. Hajapita. Ah, bado? Ashapita. Alipita akashindwa. Hakuingia mwala wa tano hapa. Okay. Ulisema unaitwa nani pale?
Alidi.
Alidi. Swali gani unataka nikuulize Alidi?
Qur'an.
Qur'ani. Okay. Qur'ani unaifahamu vizuri?
Ndio.
Hebu nisomee sura ambayo unaijua vizuri kuliko zote. Alhamdu siitaki.
Billahi minash shaitani rajim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar.
Ah, vizuri sana. Njoo hapa. Wewe hujapita wewe?
Bado nimeshindwa.
Ulishindwa? Okay, njoo. Tumalizie. Unasema unaitwa nani wewe?
Samiri.
Samiri. Unataka swali la gani?
Qur'an.
Qur'ani. Uko vizuri? Nyote mnataka Qur'ani. Nataka Qur'ani. Sura za Qur'ani unazijua? Qur'ani na juzuu ngapi? Juzuu ziko ngapi ndani ya Qur'ani? Juzuu ziko ngapi?
12, 32.
Ziko 30. Au kusikia wamesema huko nyuma jamani. Wewe unaona kama hujui. Suna kama na wewe hujui. Nani hajapita? Nani hajapita haraka haraka? Huyu bado ameshindwa tena. Ambaye hajapita haraka haraka. Ambaye hajapita haraka haraka. Haya, tunakuja hapo. Wewe ni mtu mzima, lazima tukuulize swali gumu. Wewe ni mtu mgozo. Tunataka kwa faida zaidi. Kwa faida zaidi. Kwa faida bwana, unaitwa nani kwanza?
Isa.
Unaitwa Isa. Isa unamfahamu?
Isa Mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nani Isa huyu? Mtume wa Mwenyezi Mungu. Anaitwa Isa. Kuna mtume anaitwa Isa wa Mwenyezi Mungu? Ni mtume wa nchi gani? Mimi si mbona simfahamu.
Mtume wa Mwenyezi Mungu Isa ya
Mwenyezi Mungu. Isa. Isa.
Isa.
Isa. Isa tu hivyo hivyo Isa tu.
Nabii, ni nabii, ni nabii.
Hana ubini. Hana aliyemzaa.
Na iko Maria, Mariam.
nani? Ndio ungesema Isa bin Mariam ningekuelewa. Lakini ukiniambia Isa utafuta nakosa. Haya. Swali gumu. Na wewe kwa sababu ni msomi. Msomi unatakiwa ujibu swali gumu. Nataka uniambie maana ya dhambi, kosa na uhasi.
Na uasi.
Maasi maana yake.
Toka. Maasi.
Maasi, kosa na dhambi.
Dhambi.
Maana yake nini?
Maana yake mtu akifanya dhambi Allah Subhanahu wa Ta'ala anampatia Jahannam.
Anampatia Jahannam, anaadhibiwa yani.
Anaadhibiwa yeye.
Okay. Kosa?
Kosa. Kosa, mtu akifanya kosa anaweza kutubu, Allah kamsamehe.
Maasi?
Maasi.
Maasi.
Hicho kinanishinda.
Hapa kwa mtihani.
Hakuna ambaye anaweza kumsaidia.
Maasi hapana. Nimefikiria nimekosa bwana niambia.
Umefikiria umekosa?
Maasi.
Maasi.
Kisema Kiswahili chetu sikie. Maasi.
Si ndio hivyo hivyo?
Ndio dhambi.
Unaniuliza mimi? Mimi usiniulize. Mshashindwa toka mshashindwa. Kaka hapo utaweza?
Hauwezi, maasi.
Nani anaweza? Nani anaweza?
Unaweza.
Dhambi, maasi na kosa.
Maasi. Maasi.
Ni 10,000. Ili swali ni la 10,000.
Ni Maasi ni
Ukiweza ni 10,000 ili swali. Swala zito, swala kubwa.
maasi ni
Nataka maana yake.
Maana kufanya shirki.
Ndio maasi.
Mimi.
Ni hamwezi.
Mama maasi. Wallahi ile swali nitaliuliza.
Sasa tabadilisha aje sasa?
Angoja tusikie utaweza tena
Swala hili ukiliweza ni 10,000. Sababu ni swala kubwa.
Maasi.
Ni swala kubwa. Kwa hiyo lazima upewe.
Maasi ni kila yoyote ambaye anayemwasi Allah. Yaani kila mkusanyiko wa madhambi yote unaita maasi.
Mkusanyiko wa madhambi. Ndio maana yake.
Maasi, yaani sema jambo maasi.
Hivi kwenye maasi hamsikii neno uasi. Uasi hamjui maana yake.
Asiyetujua maana yake.
Au hujui maana ya uasi.
Uasi.
Uasi. Hamjui maana yake. Kweli?
Uasi nasikiaga.
Sisi wote tusema.
Unaona misikia?
Uasi si maana
Kama
Njoo kwanza.
Kuja.
Njoo kwanza hapo. Kama tunataka kuendana kidogo. Umesema?
Mimi nimesema hivi, kuasi ni kama vile mtu mwenye aliyejiondoa. Mfano kama vile ni ufalme fulani afu mtu akaasi akatoka mwa ule ufalme akaenda nafasi nyingine. Yaani mtu mwenye alijiondoa kwenye ule ufalme akaenda kuanzisha vitu vyake vya kugombana na ule ufalme. Maana yake sasa kivyangu mimi gisi naelewa maasi ni kama vile mtu ambaye aliyejiondoa kwa Allah akataka kupambana naye.
Tuli sasa kwenye bado pointi zingine hizi mbili. Pako sakosa na madhambi. Hebu tupe hiyo.
Dhambi.
Swali hili ukiweza ni 10,000 jamani. Sitaki michezo.
Dhambi kivyangu mimi gisi naelewa dhambi. Dhambi ni kama vile unamkosea Allah.
Mko mnanipa na ni mifano, umetaka maana.
Maana ya dhambi.
Yaani jibu lako nataka useme vizambi ni kitendo moja mbili
Dhambi ni kitendo ambacho Allah alikataza watu wasikifanye. Yeah.
Alafu wakavuka mipaka ya kitendo.
Mfano.
Kweli.
Ndio.
Mfano.
Alisema so
Bado
Ili swali wallahi ili swali iko nguvu.
Ni ligumu.
Ni ligumu.
Jamani.
Ni ligumu.
Allah amesema kia Allah alivyosema ndani ya Qur'ani tilka
Watazamaji. Dhambi. Uasi, maasi pamoja na kosa. Kwenye comment tupe majibu jamani, huku hali nimekuwa tete. Hali imekuwa tete.
Tupatie jibu.
Acha tupatie.
Swali ni 10,000 jamani. Amueni 10,000 lakini.
Wallahi linatushinda.
Dhambi.
Kwa nini iondoke nayo?
Sifuki mipaka ya kwao.
Maasi
Maasi ni yale mambo ambayo yani ukiwa unamkosea ni jambo lenye
Ya Allah.
Ulikuwa umekuja vizuri sana. Umeanza vizuri sana. Sasa hapa kati sijui umekwama wapi tena. Yaani wewe kama miongoni mwa watu ambao ulijibu wote, wewe ndio umekuja vizuri.
Jitahidi.
Umekwama katikati.
Yaani iko hivi, dhambi ni kitendo ambacho Allah, yani ni kitendo ambacho Allah alileta kwa binadamu. Wa binadamu wakakataa kukifanya, yani kukifata. Ndio kama vile ninavyoona kama vile ni dhambi. Yaani kitendo ambacho Allah alikileta kwa binadamu kama vile mambo yenye watafanya, afu wale binadamu wakakataa kuyafanya. Ndio dhambi.
Hivi Mwenyezi Mungu huwa anatuambia Mtume Muhammad ni bora kwa sababu wanasema kwamba ni bora kwa sababu yeye alikuwa anakataza mabaya, anaamrisha
mazuri.
Mbona kwenye majibu yenu hichi kitu kama mnakikwepa wakati kimo kwenye majibu hiki? Kimo kwenye majibu. Niko hapa matio hapa.
Shehe unakuja vizuri shehe.
Niko hapa tio.
Unakuja vizuri. Kuja. Kuja hivyo hivyo utaelewa.
Kuja ukogote shawe.
Kuja hivyo kokote.
Twende kazi, twende kazi. Hebu niko najaribu kutoa maelezo ili uweze kupata.
Acha tuone.
Ulisema dhambi, kosa, maasi.
Dhambi. Haya, maasi tushakijibia.
Maasi alikiweza.
Maasi lakini hakukujibu kwa
Kwa ufasaha.
Kwa nani?
kidini hajajibu, amejibu tu neno maana yake.
Wallahi shehe.
Kidini bado hajajibu.
Kimaana ndo amejibu, lakini bado kidini.
Kidini bado hajajibu.
Da.
Hili swali liko nguvu.
Hiyo ngoma pambana, mimi mzee naenda.
Nani? Dhambi ni kitendo ambacho
Sitaki hata nitoke hapa au
Dhambi.
nani kilifundishwa na mtume ndio hivyo.
Sema.
Kitendo ambacho kimefundishwa na mtume.
Ni kitendo ambacho mtume kakikataza Kakikataza kwacho watu wasikifanye.
Acha mimi niseme dhambi.
Kitu ambacho kimekataza mbona?
Ni kitendo ambacho Mtume kakikataza watu wasikifanye.
Ndio dhambi.
Acha mimi niseme jinsi nasikia dhambi. Jinsi naweza sema dhambi.
Umeelewa?
Ni kitendo Mtume Muhammad amekataza watu wasikifanye.
Ndio hivyo. Watu
Ndio kisa anasema. Mimi dhambi jinsi nasikia jinsi naweza sema.
Dhambi gisi unavyo.
Dhambi ni kitendo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikataza ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alafu panakuja watu kama hivi shirki, zina, hizo ndio gisi mimi nasikia kama ni dhambi.
Kuna vitu yani kuna vitu kitu ambacho amekiamrisha kwanza na akakikataza. Unaona kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu aliviamrisha, hiki kitu unatakiwa ukifanye, na kuna vitu ambavyo amevikataza, hivi vitu usifanye. Vitu hivyo ukienda kinyume chake umefanya dhambi. Nimekosea?
Ndio.
Ndio majibu unatakiwa utoe.
Ndio majibu natakiwa tu.
Yaani ni vitu viwili kitu ambacho kimeamrishwa na kitu ambacho kimekatazwa.
Vitu viwili. Acha niseme tusikie kama naweza kitu cha kiliamrishwa na kitu chenye kilikatazwa.
Sijui umeelewa hapo. Hiyo hapo ni dhambi ukienda kinyume chake.
Swala. As-sala. Nasikia cha kwanza ni as-sala.
Vijana yani mambo yanakuwa ni mazito zaidi. Hivi ushirikina uko kwenye dhambi, uko kwenye kosa au kwenye uasi?
Hiyo dhambi.
Dhambi.
Ni dhambi.
Ni dhambi ushirikina.
Okay. Haya. Ukiacha swala ni yuko kwenye dhambi, kwenye kosa, kwenye uasi. Dhambi.
Ni dhambi.
Watazamaji, mko
Ni dhambi.
ni dhambi.
Ni dhambi.
Haya. Nikivaa vibaya ni dhambi, kosa au uasi?
Unakosea, kosa. Ukivaa vibaya.
Hapo ni kosa.
Pako vibaya, pako.
Hakuna dhambi.
Hapo ni kosa.
Ni kosa, hiyo ni kosa.
Ni kosa.
Yaani hapo umekosea. Ya, ni kosa.
Haya.
Lakini vinatokana na gisi umevaa Sheikh. Natokana na gisi
Kuvaa vibaya maana yake ina maana kwamba
Amesema amevaa vibaya.
kuvaa vibaya.
Kuvaa kwenda hakujistiri.
utaratibu ambao kwa mfano wewe ukivaa nguo za kike.
Umevaa vibaya.
Haya.
Kosa.
Tuende sasa kwenye hili hapa. Mfano mtu anatokea binadamu alikuwa kwenye Uislamu akaritadi. Alafu kwenye kuritadi kwake akaanza kushambulia Uislamu. Huyu mtu ni nani tu kwenye hivi vitu vitatu yuko wapi?
Umesema dhambi,
Unasema ngojea
Kwenye haya mambo matatu yuko wapi?
kosa.
mambo matatu anasema dhambi, maasi na ni sio zina, ni na kosa. Mambo matatu.
Yuko wapi huyo mtu, tumweke wapi?
Dhambi, maasi. Mtu mwenye alirtadi dini, anafika anatoka mdini, anafika anashambulia ile dini, anashambulia dini ya Kiislamu.
Tupige.
Tunaweza kutoa mdhambi, iko mdhambi.
Yuko wapi? Yuko kwenye uasi.
Aliaswi, aliaswi.
Hata kwenye
Aliaswi.
Haya, nilikuwa nataka hii niwaambie hii kwa sababu mpate majibu kwa urahisi.
Mimi jaribu. Na.
Haya, mtu anatokea ambaye sio Muislamu.
Naam.
Sawa? Au ambaye ni Muislamu, anaujua Uislamu vizuri vizuri vizuri, lakini sio Muislamu.
Naam.
Anafanya nini huyu? Anaweza kuwa ni Muislamu.
hapo
Anaweza kuwa ni Muislamu.
Anaweza kuwa ni Muislamu au sio Muislamu.
Au sio Muislamu.
Uislamu anaujua vizuri sana, au mdanganyi chochote, lakini sio Muislamu. Huyu mtu yuko wapi?
Hapo kumalizia ndio
Kati ya mambo matatu.
Mama mambo matatu.
atuchanganye.
Yaani amesema mtu kuwa mtu sio Muislamu.
Muislamu na mtu ni Muislamu.
Au anaweza kuwa ni Muislamu. Wewe utachagua upande, unaweza kuchagua, mimi nachagua kujibu kwa upande wa Muislamu au sio Muislamu.
Au anaweza kuwa ni Muislamu. Mwale maneno matatu.
Yaani mtu alikuwa mfano, yaani hapo kwanza tueleweshe kwanza, ukamatie jambo limoja.
Muislamu kiauna.
Mtu anaweza kuwa ni Muislamu, sawa, au sio Muislamu, lakini anafahamu vizuri dini ya
Kama usitii kama ni hapo sasa ndio natusalimie.
Atanganyana.
Kiislamu, au mdanganyi kitu.
Naam.
Katika hivi vipengele vitatu tumweke wapi?
Mkosa.
Tumweke kwenye makosa?
Maasi.
Maasi, maasi.
Maasi.
Tumweke kwenye uasi?
Ameasi.
Uko ana
Kikawaida ukifanya kosa, ukifanya kwa mfano, ukifanya kosa au dhambi ambayo unaifahamu,
unaifahamu.
uko kwenye uasi.
Kwa maasi.
Yaani unakuwa unapambana na uhalisia. Sisi tumeelewa?
Maasi.
Ndio.
Tumeelewana hapa?
Ndio.
Nimejaribu kutoa ufafanuzi kidogo. Maana mambo yalikuwa mazito kidogo. Sasa hili swala linawashinda, lilikuwa linawashindia wapi? Mbona toka mchana tuko hapa lakini limeshindikana.
Subhanallah.
Ili sala.
Watu wengi hili limewapiga chenga, sijui tatizo lilikuwa ni nini.
Labda ni swaumu, labda ni swaumu.
Kuna ugumu.
Inavurugana kwa kujibu.
Pako ugumu sheikh.
Kwa kujibu na
Ugumu.
So
vurugana.
Kama hivi mtu mwenye nani asomi madrasa. Hawezi kujibu.
Ah, nani moja.
Hawezi jibu.
ni kama mfano mtu akuulize hivi, unitofautishie kati ya nani dhambi na kosa.
Kama hivi
Ni mamoja au ni uko tofauti?
Sio sawa sawa.
So uko tofauti.
lakini pako watu wenyewe
Sio sawa sawa. Kwa mfano hivi mtu mshirikina, uwezo kumlinganisha na mtu ambaye labda amemtukana mama yake
Haiko tofauti kivipi?
Hapana.
Hapana.
au kamtukana mtu mkosa adabu, unaweza kumlinganisha?
Ila mtu aliyemtukana mama yake naye ametenda dhambi.
Hapana. Au ni mfano
lakini sio
Na ni kosa.
lakini unaweza ukawalinganisha Dhambi hivi, dhambi ya kwanza kwa uzito zaidi ni ipi?
kufanya shirki na kufanya
Shirki.
mimi ashirki.
Shirki. Ndio dhambi. Umesikia? Umesikia kama hii iko mbali kidogo.
Ndo zambi zito.
Sisi tumeelewana hapo. Haya.
Che una wasa.
Vitu gani ambavyo vinakuwaga vinasumbua sana kwenye dini ya Kiislamu? Watu ambao kuna watu ambao wanakuwaga si Waislamu lakini unakuta wakiwa wanazungumzia Uislamu kama kuna vitu fulani ambavyo Uislamu unakuwaga unavificha kwenye macho ya watu havionekani.
Kwenye macho ya watu havionekani. Watu wenye sio
Hivi mtu ukimwona mtu anazungumza kitu kama hicho, wewe unaga unajibu nini?
Yaani anaficha mambo ambayo
Yaani Waislamu mwaga mnashutumiwa kwamba kuna mambo ya siri ambayo mwaga mnayafanya ambayo hamtakagi watu wengine wayajue.
kuna mambo
Mfano kwenye vitabu
mfano kama mambo gani?
kuna watu ambao sio Waislamu wanasemaga Waislamu mnafuga majini.
Tupatie sasa mfano hapo.
Hamsikiagi hilo? Hamsikiagi.
Wanakunywa pombe kisiri.
Sasa hapo sasa
Hiyo ni tabia ya mtu. Hiyo sio Muislamu, sio hiyo ni tabia ya mtu.
Hapana.
hapo sasa hapo kwa kumuelewesha.
Unafuna mwambia nini hapo?
Kwa mfano kama vile ni Mkristo ambaye yuko anazungumzia mambo ya hivyo. Kwa mfano mimi nafikiri namuelezea kwa hivi. Kama mfano uko nasema ngo Waislamu wanaendaga na ni Freemason. Nafikiri namuuliza, je, Wakristo kuna wenye wanaenda Freemason, hamnaga wachawi wanakuaga?
Hamnaga wachawi.
Yaani hiyo ni kama vile mambo ambayo yalikujaga. Yaani kama vile ibilisi aliyoingia wamoja, sio wote. Hapana, sio wote. Na katika Uislamu pako wenye wanakunywaga pombe, pako wenye ni washirikina, vyote vinakuwa na kwenye Wakristo biko vyote hivyo.
Biko hivyo hivyo. Kwa hiyo ni tabia ya mtu tu tuseme.
Yeah. Ni kama vile tabia.
Yaani kwenye Uislamu nataka kuniambia hakuna kitu ambacho ni kimefichwa. Vitu vyote viko wazi.
Unaona Sheikh, nikwambie kama hivi mtu ajui dini ya Kiislamu anasema maneno yenyewe anajitakia, lakini sasa ataingia ile dini ataona kama vile vitu alikuwa anasema ya makosa anakutana kama sio hivyo. Kwa juu ya ilmu ndogo ndo maana wanasema vitu wenyewe wanajitakia.
Okay. Na mara nyingi sana huwa wanasema Uislamu mnapokuwa mmeenda kuswali. Sio kama mnaenda kutoka kuswali, mnaelekea kibla. Unaona? Ushasikia? Unakwambia kwamba kule mnapoelekea kule kuna Mungu ambaye mnamuelekelea kule, mnamswalia kule.
Tena wanatuambia ngo ukienda kusijida ngo pale tunakuwa tuko tunamuita shaitani. Sio hivyo. Tunakuwa tuko tunafanya, tunakuwa tuko tunafanya tunasema subhana rabbiyal a'la. Tunamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yeye akiingia akijua hivyo vyote na atasema atajua kama yeye venye alikuwa anasema sio hivyo. Takuwa najua kama yeye ndio iko mkosa.
Kuongezea kidogo. Kama hivi gisi ulisema aje kama
Ukiwa kwenye sijida.
pako Wakristo wengi wanasema eti
Na hiyo iko na maana yake kwa Kiswahili ujue. Iko na maana yake.
pako wenye Wakristo wanasemaga ngo Waislamu wakienda kwenye sijida huwa wanamuita Ibilisi. Si ndio hivyo?
Ni wengi.
Yaani hii sala ya Kiislamu kwa Mkristo mwe utaonaga yoyote yule mwenye anakuwa na nani anasema mambo ya hivyo, utamwambia hivi, hii ibada yenye Waislamu wanaswali wanashududu chini, kwenye vitabu vyote ipo.
Kwenye vitabu vyote ipo.
Vyote ipo.
Yaani unataka kuniambia Biblia kuna sijida watu wana siongelea vitabu vyote mimi siku vitabu vyote.
Ipo. Kwenye Biblia wa malaika mbinguni, kipindi Mwenyezi Mungu anaamrisha malaika wamshujudie Adam. Swali mshujudia. Kwenye Biblia inaandikiwa kushujudu.
Kwenye Biblia kusujudu ipo, ipo, sijida ipo.
Ipo. Sasa ukisema sisi kama tukishujudu chini tunamuita Ibilisi, je, na malaika alikuwa anamuita Ibilisi?
Ndio mswali mzee.
Okay. Sasa tuje kwenye kitu kingine ambacho huwa kinatokea. Waislamu pia kuna mambo mengi ambayo huwaga yanafanyika, yanakuwa ni mageni kwa watu wengine.
Ni mageni kwa watu wengine.
Mimi usiniulize mie.
Mtu muingia dini ama Muislamu?
Kwa sababu hata ukiwa unatembea, mfano ukiwa umevaa kanzu, kila mtu atakushangaa. Ni mfano ambao nazungumzia. Unaweza kuwa umevaa zako kanzu yako safi, ukiwa unatembea barabarani, huyu mtu vipi? Kwa nini anavaa kanzu? Ni kama wanakushangaa hivi. Vitu vingi ambavyo kwenye Uislamu vinafanyika vinakuwa kama ni mshangao kwa watu wengine.
Vitu.
Kuna vitu kadha wa kadha ambavyo ukivifanya ni hivyo. Wewe tembea, vaa tu kanzu kidogo tu, hapo tembeage wewe peke yako wewe ndio umevaa kanzu. Uone utofauti.
Na kofia Sheikh.
Au na kofia.
Na kofia. Unavaa sunna, unaenda barabarani, watakushangaa kweli ni wewe, unasema kweli watakushangaa.
Sababu ni nini?
Sababu. Sababu ni kwa nikijua nikisema gisi mimi navisikia. Sababu ni kwa juzi tuko na usafi. Tuko na usafi, hatutaki kujifananisha na wakafiri. Ndio gisi mimi navisikia naweza sema.
Na nani alikuwa nadhani ni Mheshimiwa Rais Ndayishimiye ndio aliwahi kuzungumza kauli yake moja, aliwahi kusema kwamba Waislamu ni matajiri sana. Mnavaga nguo nyeupe, yani inaonekana mnapenda kufua. Maana yake ni fedha hizo ambazo zilikuwa zinapotea. Utajiri wa Kiislamu na hivyo hivyo kama tulivyosema unaoga tena mashaka. Wazee wengi wa Kiislamu wanakuwa kwenye ludo, wamekaa zao tu, lakini hela zinaingia wanakula walali njaa. Unasikia? Ni nadra sana au tuseme ni sio rahisi kumpata Muislamu ambaye ni una umaskini ule wa kutupwa. Wanasema hivyo. Lakini japo pako Waislamu ambao hawana kitu kweli wapo. Sio kwamba eti ndio matajiri kabisa, lakini hoja hii hapa ukiwa unaisikia.
Kingine kitu mimi chenye nishagaona, Muislamu wa kujiamini anasali swala tano kusiku. Hawezi kosa riziki siku tatu.
Hawezi kosa riziki siku tatu. Ukiwa tunaswali vizuri.
Unaswali vizuri. Imani kwa Allah, subra kwa Allah, hawezi kosa riziki siku tatu. Bora unakupatia hata 5,000 basi ya kula mrestora. Lakini raso ya usiku unaikosa, lakini saa sita umepata.
Bana, mimi kwanza niwashukuru sana kwa muda wenu ambao tumekaa pamoja hapa. Nadhani watu ambao wamekuwa wanatusikiliza sasa hivi kuna kitu wamejifunza kwa yale ambayo sisi kawaida tuna elimu ndugu zetu. Tulikuwa tunajadili, tunazungumza, sio hatuna hiyo elimu hiyo. Mimi kwa upande wangu mimi sina elimu.
Una maswali mengi, una maswali mengi. Tena swali za akili za kungoja kwanza utulize kwanza akili ndio uko na jibu.
Ungekuwa una elimu, haungeuliza hilo swali la hivyo. Haungeuliza.
Shehe, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema yule ambaye anayeuliza ndio mjuzi zaidi kuliko yule anayejibia.
Ndio hilo swali kwanza sema alikupita.
Hapo unajua hilo swali lenyewe ulituuliza maasi, dhambi, kosa.
hiyo ilitokea
Mimi nitoka hapa nishajifunza. Mimi nitoka hapa nishajifunza. Nishasikia maasi, dhambi ni nini, kosa ni nini. Hivi ukirudiaga ndakwambiaga.
Bana, tunashukuru sana. Acha nifanye hivi, mimi nafanya hivi kwa sababu ya lengo, sitaki kurudia na hii hela. Kuna mwenye alitoa hii hela. Lengo lake ni kutaka kujifunza. Lengo sio kwamba tukutoa hela, ni kujifunza. Wale watano subiri nitafanya wapatia. Msijali. Bana, ndugu watazamaji wa Platform Show, mimi sina la ziada. Acha tumalizie hapa kipindi cha leo ni KIULIZOSHOW hii ya Platform Show, segment mpya kabisa ambayo lengo lake ni kujifunza pamoja na kuelimika. Mbona mtangazaji kwenye mic kama kawaida.